Nikaona maisha ya nyumbani. Nikaona nyumba ya udongo, nyumba ya miti. Nikaona ndugu zangu wamelala usingizi. Mimi nawaamsha wamelala. Bwana akaniambia amsha familia yako. Naamsha kaka yangu, amka, amka. Kanyumba ka udongo. Wakati wamesinzia, maisha yao yako Dar es Salaam. Lakini empty. Hamna kitu. Na wote anawaamsha usingizini, kaka amka, kaka amka, amka kaka, mdogo wangu sogea, mdogo wangu amka, amka, amkeni mkono. Wanakoroma. Bwana akaniambia ndugu zako hawajawahi kutoka nyumbani. Kule mjini sio wao. Walibakia nyumbani, tena nyumba ya udongo. Nikashtuka usingizini, nikalia sana. Nikasema ukiona mtu ameshindwa maisha, akupenda kushindwa. Mimi nakwambia kuna watu kuna mtu anaamka saa 10, analala saa 7 usiku na bado hapati. Fulani bana, hatafuti maisha huyu. Huyu hangaiki, usiongee hivyo mbele za watu. Fulani hangaiki kabisa huyu, hata ajitumi. Watu wanajituma sana. Mtu anaamka saa 10 yuko barabarani, yuko Kariakoo. Saa 10 usiku. Analala saa 7 usiku ameshachoka na bado hapati. Ili upate mwilini lazima upate rohoni. Ukipata rohoni umepata mwilini. Pokeeni katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka hizi, pokea neema hii, pokea neema hii. Roho ya kupata iwe juu yako. Roho ya kushika fedha iwe juu yako. Roho ya kupata, roho ya kupata na ashia juu yako. Roho ya kupata fedha, roho ya kupata kazi, roho ya biashara, roho ya kupata, roho ya kupata ndoa nzuri. Pokea roho ya kupata. Pokea roho ya kupata. Pokea roho ya kupata. Pokea roho ya kupata. Wewe unaotaje?
Bwana Yesu asifiwe. Niliota hata kuamkia leo hii
Leo hii mpya hii. Yaani ni ndoto mpya hii.
nikampigia mama wangu kijijini.
Leo.
Nikamwambia mama, mbona napendaga kuota kule ulikuwa unalima zamani mashamba yako?
Oh.
Akaniambia kwa sababu nimeota sehemu fulani tulikuwa tunavuna karanga, alafu baadaye nikaona shamba lingine tena kuna mtu wako wawili, mwanaume na mwanamke, wanaimbua kwenye ile shamba.
Ehe.
Alafu kuna mti mwingine niliwahi kuota ukiwa unachipuka ukiwa mdogo, sasa hivi una matunda. Basi nikaona sehemu nyingine tena walikuwa wanakaa babu zake na mama yangu. Nikaambia mbona mama, nimeota lile eneo, alafu nasema pale kwa bibi yako ni kwa mamako. Sasa nikawa nawaambia watu.
Kuna kitu Mungu anasemesha. Kuna watoto wajukuu wamekusanywa, wapo kwa babu yao. Wapo kwa babu yao. Na huyo babu ameshakufa siku nyingi. Huyo babu nimemwona amekufa siku nyingi sana na bibi. Lakini kila mtoto anayezaliwa au mjukuu kwenye familia hiyo huwa anapelekwa pale. Kila mtoto, kila mjukuu huwa anapelekwa pale. Nimeona babu anamiliki wajukuu zake wengi na watoto wake. Na akitaka yote afe anakufa. Akimtaka mtu afe huku duniani, afe, amfate na mwili wote, akimtaka anachukua. UNAISHI wapi? Unaishi wapi? Nimemwona babu anasema wajukuu zangu hawa. Ni babu yuko na bibi, wana mji, wana ulimwengu leo kuna mji, ulimwengu leo kuna familia zinaishi, familia zinakaa rohoni. Naona mji, naona wajukuu, naona watoto. Muombe Mungu akutoe leo. Mungu akutoe leo. Mungu akutoe leo. Mungu akutoe.
Sababu wewe unamtumikia Mungu, muombe Mungu akutolee watoto wako, akurudishie na mali zako. Mungu atakusaidia, vyote vilivyopotea kwako vitakuja.
Na kule umeshawahi kuishi?
Kule nilikuwa ni shamba, lakini kuna sehemu nilikuwa naishi kwenye nyumba ambayo ni ya marehemu bibi, ambayo mama yake mama, yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini tulikuwa naishi kama familia nyingi sana pale.
Ndio umeota huko huko.
Kwa nikaota kile kijiji. Basi ile nyumba, siku ya mara ya kwanza nimefika mahali hapa kufunguliwa akili na ufahamu, nikajikuta na watoa wadogo zangu kule walikokuwa kwenye ile nyumba.
Ehe.
Alafu kuna mtu mmoja kaya ning'ang'ania mkono, ndio nikakwambia siku baba, nimeota mtu nimemvunja mguu. Akawa ni mtoto wa mjomba wangu, amepata ajali mguu umevunjika.
Ngoja kwanza. Wanakung'ang'ania mkono usitoke
Nisitoke na wale wadogo zangu nao watoa na
nyumbani. Nyumbani ni wapi?
tulihamia Mpanda kutoka Tabora.
Kuna wadogo zako walikuwa Tabora.
Tulikuwa Tabora, lakini kila mtu na baba yake, lakini tuliishi nao vizuri pale.
Naona sasa baada ya kumfungua fahamu, somo la ufahamu, akaota ndoto ndugu zake anawatoa Tabora nyumbani. Una kazi ya kusaidia ndugu zako. Mimi nakwambia una kazi, mimi nakufungua wewe, wewe una kazi ya kufungua ndugu zako. Wengi hawajatoka, wengi wanaishi nyumbani kijijini, nyumba za asili, wanaishi nyumbani kwa mabibi na mababu. Dada moja nakumbuka mwaka fulani nilimfungua, akarudi akanioja, mchungaji, wewe anaitwa mchungaji, wewe baba, bibi yako yuko wapi? Anashangaa, bibi yako yuko wapi? Na babu yuko wapi? Nikamwambia babu yako, tulikuwa na babu, tumeenda shamba, tumeenda kulima na babu na bibi na kuteka maji na babu na bibi. Hivi babu yangu yuko wapi? Mchungaji, bibi yangu nilikuwa nampenda, yuko wapi bibi? Kanisani hapo. Nikamwambia washirika, unaona huyu alikuwa anaishi na bibi yake. Kuulizia bibi, bibi amefariki miaka mingi, babu kafariki miaka mingi. Ndio kuna watu wanatembea Dar es Salaam lakini wako kwao, wengi mno wanaishi kwao kijijini. Kuna mmoja yuko Marekani namwombea, lakini anaota yuko kwao Kongo, yuko Ulaya, lakini anaota ndoto kwao. Nikamwambia ipo siku utarudi nyumbani kwenu, vunja ndoto hiyo. Leo natoka kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Hii mfano mwingine, mtu mwingine ambaye umeota ndoto hii, njoo. Njoo. Wewe kaa tu kwanza, bado wewe kaa, acha hivi. Nataka nifundishe kwa mfano ili kila mtu tukianza kupiga, upige kwa hasira. Vunja ile nyumba ya shangazi. Pasua nyumba ya bibi ile. Pasua. Pasua nyumba ile. Fyeka kabisa. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Naendelea.
Mi ndoto ya kuota niko nyumbani naiota mara nyingi, yaani hata juzi nimeota hiyo ndoto.
Hata juzi.
Ndio.
Umeota uko wapi?
Niko kijijini na ni nyumba ambayo yaani hata nikienda nikakuonyesha hapa ndo tulipokuwa tunakaa huwezi ukajua, ni ya zamani mno.
Oh.
Naota hayo maeneo ndo niko nacheza. Bahati mbaya nikaingia kwenye nyumba ya jirani nikapotea humo, sikutoka. Wazazi wangu wananitafuta hawakuniona, lakini wakiniita naitika, lakini siwezi kutoka.
Nyumba ya jirani.
Ndiyo,
Huko kwa kijijini. Nyumbani ni wapi?
nyumbani ni Tanga.
Tanga. Maanake huyu anaishi wapi? Anaishi wapi?
Umeelewa sasa? Maana ili afanikiwe lazima atoke wapi? Basi mtu wa pili yuko Tanga, mtu wa kwanza namuona huyu hapa, wa kwanza huyu namuona, lakini mtu wa pili mwenye hatima yake ameshikwa, yuko Tanga kijijini kwa jirani. UNAISHI wapi? Hebu muulize mwenzako unaishi wapi? Labda atakwambia unaishi wapi? Anasemaje? Eti ndio unaishi wapi? Ni fumbo moja kubwa sana roho. Naishi wapi? Ndio maana usiposhughulikia hichi kitu hilo, utabaki huko kanisani unaomba, unamtafuta Mungu na usifanikiwe, kwa kuwa sio wewe. Sio wewe. Wewe ukimtumikia Mungu, wewe unafanikiwa haraka. Wewe sio mwili, wewe ni rahisi kutimiza kusudi la Mungu. Wewe wa ndani, wewe rahisi kushika fedha. Waza sasa huyu na kule kijijini mmeshama, wazazi wako bado wanakaa kule,
Ndio, bado wanakaa kule, lakini tumejenga mahali kwingine. Yaani ni kama tu tumetoka eneo hili tumeenda kujenga kwa juu, ila ni mbali kidogo na pale.
na ile nyumba bado ipo,
Ile nyumba hapana, yaani hapaonekani kabisa kama lakini ndipo napaota.
lakini umepaona. Sasa kwa hivi mmevunja nyumba mwilini na kichaka kimeshaota, rohoni nyumba imeshavunjika. Sinaelewa. Ni kweli nyumba imeshavunjika miaka mingi na vichaka vimeshaota. Je, rohoni mmeshaivunja? Baba, pale tulishama siku nyingi, wewe ulihama rohoni? Mmehama mwilini sawa, rohoni mmehama? Pale mmehama? Ile nyumba mmehama? Hii ndio roho inatesa watu wengi, inaitwa roho ya kurudishwa nyuma kibiashara, kimaisha, kazini kwako, kwenye ndoa, kwenye huduma, kila mahali. Hii roho inatesa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na jirani unamjua?
Ndio namfahamu.
Alikufungia ndani ya nyumba yake, ukitoka unashindwa
Toka anashinda.
kabisa.
Naitwa, wazazi wangu wanaita fulani fulani, kama vile wanavyomtafuta mtoto mama.
Ehe,
Lakini nikitoka, yani ni ngumu.
kutoka unashindwa.
Yani mlango kama vile umefungwa, lakini uko wazi, ila mimi siwezi kutembea.
Leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka wote.
Amen.
Mkono wa Mungu umeshanyoshwa mahali hapa. Leo mnatoka, leo mnatoka utumwani, leo mnatoka. Jiandae kutoka na familia yako, jiandae kutoka na nyumba yako. Natoka. Bwana asifiwe. Napoongea kuna mwingine naona ulimwengu wa roho amewekewa fence, kuna ukuta. Mungu anasema hivi, leo ule ukuta utauruka. Pigie Bwana Yesu makofi. Ule ukuta utauruka. Na neno ulimwengu wa roho, ule ukuta mkubwa utauruka kabisa. Mwingine ambaye kuota ndoto hii. Nataka watu watatu. Mwingine wa mwisho. Njoo. Sana. Naona anaongea, analia saizi. Anasema mchungaji, mjukuu wangu huyu, mjukuu wangu huyu, analia saizi. Lakini Mungu amesema leo anakutoa katika jina la Yesu. Leo unatoka kwa jina la Yesu Kristo. Leo unatoka. Leo unatoka. Leo unatoka. Wewe uliotaje?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliota nipo nyumbani, Niko shuleni, nimevaa nguo za shule.
Ehe.
Pia niliota niko nyumbani namlilia mama yangu kwamba amefariki.
Uko nyumbani. Maanake nyumbani kuna msiba. Maana bado uko nyumbani umevaa nguo za shule na unaonyeshwa habari ya msiba wa nyumbani. Ndio. Kati ya ndoto mbaya ni kuota uko nyumbani. Umevaa nguo za shule, maana bado mwanafunzi, bado mtoto. Mwanafunzi hawezi kuolewa, mwanafunzi hawezi kujenga, si kweli? Ushasikia mwanafunzi kavaa nguo za shule amefunga ndoa? Au mwanafunzi amejenga nyumba? Au mwanafunzi amekuwa tajiri? Mwanafunzi bado ni tegemezi. Maana maisha yako bado ni tegemezi. Maana bado ni mwanafunzi, ulimwengu wa roho ni mwanafunzi. Hii clear. Maana bado unatambulika ni mwanafunzi. Ndio sema maisha yanahitaji nguvu, yanahitaji maarifa. Namna kutoka. Haihitaji nguvu. Namna kutoka. Ukijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Haya, leo unatoka. We?
Huwa naota nipo Kota kule, niko Kota.
Uko? Simewahi kuishi Kota? Unajua kutoka Kota, nyumba za Kota. Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kokote ambako umewahi kuishi ama kulelewa, shika hili. Kokote, kae tu. Kokote ambako umewahi kuishi ama kulelewa, kuna sehemu ya maisha yako ilibakia, iwe mtaa, iwe ni nyumba, iwe mkoa. Kokote msingi ambako umewahi kuishi, kuanzia kwenu, kuna sehemu ya wewe ilibakia. Unapoondoka pale, ardhi ina asili ya kubakiza. Mtu mmoja alikuwa mpangaji wa mama mmoja pale Tegeta. Alipanga kama miaka 3 pale. Baadaye akahama, na amehama miaka 10 iliyopita. Lakini usiku akilala anaota yuko pale ni mpangaji. Fundi mmoja wa ujenzi. Kaambia mchungaji, niombee. Mbona mimi namuota mama mwenye nyumba? Namuota mama mwenye nyumba bado yuko kwake. Nikamwambia hivi, hujawahi kuhama wewe. Bado wewe ni mpangaji wa kwake. Hujawahi kutoka. Nataka tuivunje nyumba hii. Anayependa sema amina kubwa. Sema amina kubwa sana. Hii ya kupiga kisawasawa. Nyumba ya asili, nyumba ya udongo, nyumba ya majani. Natoka kwenye asili ya uganga, asili ya umaskini. Natoka nyumba ya mababu, nyumba ya shangazi, nyumba ya bibi, nyumba ya jirani. Piga na majirani washauri. Bwana asifiwe. Nani kajenga nyumba? Umejenga nyumba? Una nyumba? Nyumba hiyo umeijenga wapi? Si ninawaacha mbali. Si nawaacha mbali. Acha nikusogeze. Kuna mtu anaweza kajenga nyumba, lakini eneo hili aliruhusiwi kujenga nyumba kwa namna ya rohoni. Kwa mwingine akijenga nyumba, akiweka msingi, msingi unaishia hapo. Mwingine akijenga nyumba kwenye lenta anaugua na kufa. Nyumba inakataa, ardhi inakataa. Mimi naijua halisi.
Nyumba haijaisha anafukuzwa kazi. Yule akijenga nyumba inakuwa na kreki, inakuwa na nyumba karibia 100. Nyumba umejenga wapi? Yakini umejenga nyumba chini kuna kaburi, unajua? Umejenga nyumba kumbe chini kuna mtu alizikwa. Maana umejenga makaburini. Nitagusia kote huko. Unajenga wapi? Umepanga nyumba ipi? Baba, nimeona nyumba bei rahisi kweli, chumba kizuri lakini bei rahisi, bei rahisi. Bei rahisi. Yaani tu shilingi 30,000, kuna maji, kuna bei rahisi. Mwanangu mmoja alinifuata juzi, baba Madoli, baba nisikie nyumba nimepanga usiku wanakabwa wapangaji. Wapangaji wanakabwa wanakimbia. Nyumba ilikuwa na mgogoro, wapangaji nikamwambia wewe zile sio nyumba. Nikamwambia unaishi wapi? Yeye matofali ya kutisha, watu nyumba nzuri na mabati, mabati yale. Fungueni machoni ya kiroho mwanze kuona. Sio nielewa. Unajua mimi napenda mtu wa rohoni anasema ni maji, Yesu anaona divai. Unaona kitu? Wanaona ni maji, Yesu anaona nini? Divai. Sio kile ambacho nakiona ni chenyewe. Kuna nyumba ambazo sio nyumba. Nitakuonesha andiko. Bwana Yesu asifiwe. Tupige kwanza hii ya nyumbani, afu niingie unaishi wapi? Umepanga nyumba ipi? Ili sasa nikutoe kuwa mpangaji, uende kuwa baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Tupige kwanza hii saizi leo ya kurudishwa nyuma hii. Na naomba unapoona dakika chache hizi, yaani kila mtu aombe kivyake. Unajua hapa kila mtu tumekuja kupigana maisha. Kila mtu apambane kivyake. Ukiomba tu natoka nyumbani, tuombe hivyo. Omba kana kwamba utafanya tena maombi. Ewe nyumba ya asili, natoka nyumbani Bukoba, natoka Shinyanga, natoka Tabora, nyumba ya shangazi, nyumba ya jirani, nyumba ya baba mdogo, nyumba ya bibi, nyumba zote ulimwengu wa roho ambazo nilizaliwa, nimewahi kuishi, ziniachie nitoke. Unasemesha kwa hasira. Kila nyumba ambayo nimewahi kuishi, nilikozaliwa, asili ya mama, asili ya baba, asili ya mababu, asili ya mabibi, niache nitoke mimi. Chachama kabisa. Unapoomba hapa sana, kule wanakuachia. Pigia Bwana Yesu makofi. Naomba usimame sasa. Tazama wewe ni Bwana, inua mkono juu, wote wenye mwili